Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, ulikuwa ukienda umra Ramadhani kila mwaka na mwaka huu umeshindwa kwenda? Ujumbe huu basi ni kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda haji yake ya mwisho alikutana na mwanamke sahabia ajulikana kwa jina Ummi Sinan, kama alivyotueleza Ibn Abbas radhiallahu anhu na ilivyopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, kwa nini hukuja kuhiji pamoja na mimi? Basi akamweleza akasema, ya Rasulullah, nilikuwa na udhuru, sikuweza kuja kwa dharura zangu. Akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam dharura zake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi idha jaa Ramadhan, itakapoingia Ramadhan, fa'tamiri, nenda kafanya umra, fa innaha ta'dilu hajjatu ma'i, kwa sababu kufanya umra Ramadhani thawabu yake ni kana kwamba umefanya haji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thawabu ya mtu kufanya umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kana kwamba amefanya haji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ushahidi wa hadithi hii. Hivi basi, ikiwa ulikuwa umetenga kando pesa ili upate kwenda umra Ramadhani hii na ukashinda kwenda kwa sababu ya maradhi ya korona, basi ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa kwa nia yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innamal a'malu binniyat, kwa hakika amali ni kulingana na nia yako. La pili, wasia kutoka kwangu kwako ndugu Muislamu, hizo pesa ulizozitenga kando kwa ajili ya umra, fanya nayo khairi nyingine, wasaidie watu wanyonge, hasatan katika familia yako, na pia usiwasahau maimamu na walimu madrasa ambao hali yao ni nzito, wanahitaji kuangaliwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalia amali zako ndugu Muislamu. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.